Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni tarehe 10 ya Ijumaa hii na hapa tuko Malindi na tuko na Ustadh Muhammad Abdullahi Kirame ambaye hivi sasa tumetoka kuswali Ijumaa hapa. Labda utupatie mawili matatu ili watu au watazamaji wapendwa wapate chakula cha roho kutoka jiji la Malindi.
Mashallah, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah. Sina mengi isipokuwa ni nasaha tu kidogo kueleza Waislamu. Kama tunavyoona saizi dunia imesambaratika, ndugu zetu Israeli, ndugu zetu Palestina kule wanapata tabu, wanapigwa, na tukiangalia tuna umoja ambao kwamba wanajiita ni umoja wa Kiislamu ama wa Waarabu ambao kwamba ni Waislamu ndani yake. Lau kama watashikana Waislamu kama wale, wamwambie Muisraeli ya kuwa kama utarusha tena ama kumpiga tena ndugu yetu Mpalestina, basi na sisi tutasimama wima na tukupige, basi wallahi umma wote utakuwa mmoja. Lakini ni mtihani ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Tuzidisheni dua na tuweni pamoja Waislamu. Waislamu tunakuwa na mafitna kwa ndia misikitini, katika madaris zetu. Wallahi huu ni mtihani mkubwa. Kwa nini tusishikane? Na tukishikana wallahi kila kitu kitakwenda sahali. Twalalamika leo jua nkali, hakuna makazi, hakuna vyakula, isipokuwa ni makosa yetu yale yale. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake ashatuambia, lau tutakaa pamoja na kuleta istighfari na kufuata yale ambayo kwamba wametuamrisha, akiwemo Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtume wake na wale ambao kwamba tabi tabiina, basi wallahi tutakuwa ni kitu kimoja. Kitu chengine ni kuwa Waislamu tupunguzeni fitna. Fitna zimejaa sahi kila mahali. Wallahi tukiwa ni wenye kupunguza vitu kama hivi, basi bila shaka tutakuwa katika njia mzuri na tutatengeza ama tutajenga nyumba yetu ya kaburini na vile vile kesho mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shukran jazila.
Katika mengi ambayo yameyazungumzia, mojawapo ikiwa ni masala ya kadhia ya Palestine, ambayo kadhia hii wallahi ni kadhia ya kila Muislamu, na la kusikitisha ni kuwa sote nikijikusanya na mimi ni kuwa huwa twaghafilika, yani kuwasaidia yani mandugu zetu wa Palestine. Na tukisema hivi namaanisha kwamba kuna njia nyingi za kuwasaidia au kusaidia, mojawapo ikiwa ni dua, lakini pia tumesahau kwenye dua. Mpaka tuone mambo yamekuwa makubwa sana, tuone vile damu yaogelea katika ardhi Palestine, ndipo hapo tutaleta dua siku mbili tatu, wiki moja, wiki mbili, alafu tunasahau. Na kule wale hawastop, kila siku wanamwaga damu, kila siku wanawapiga wale mandugu zetu wa Palestine. Kwa hivyo yafaa mara kwa mara tuizungumzie kadhia kama hii, lakini pia tusisahau kuombea dua mara kwa mara. Tumezungumza hapo awali, tumesema ya kwamba leo ni siku ya Ijumaa, na katika siku ya Ijumaa huwa kuna saa mbili ambazo kwamba saa kama hizo ni saatul istijaba ambazo wanachuoni wameziashiria, ambapo wanachuoni wameziashiria. Time ya kwanza ni time ya hatibu kwa juu ya mimbar baina zile khutba mbili. Kipindi kama kile yafaa sisi tujiombee sisi na tusisahau kuombea wa Palestine. Na time ya pili ni wakati baada salati al-asri, time kama ile ambapo kwamba hivi sasa tunaelekea, basi tukijiombea sisi tusisahau kuombea na mandugu zetu. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.